Pride.
Habari hii inatokea mkoani Arusha, wilayani Arumeru, na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbel Babas. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima amepongeza uongozi wa Chuo cha Maendeleo Tengeru kwa maboresho makubwa ya chuo hicho kimiundombinu na kitaaluma. Gwajima pia ameelezea historia ya kuanzishwa kwa chuo hicho na kusema kwamba ni miongoni mwa vyuo vinavyotegemewa na taifa kuandaa wataalamu wa maendeleo nchini. Pia amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa ajira nyingi kwa wataalamu wanaomaliza katika vyuo vya maendeleo ya jamii. Vile vile Gwajima amepongeza uongozi wa chuo hicho kwa kuanzisha mfuko maalum utakaosaidia wanafunzi wasiokuwa na uwezo na wale waliokosa mkopo wa serikali kuwalipia gharama za masomo kupitia mfuko huo, ambao unaelezwa kwamba mfuko huo utachangiwa na watumishi wa chuo hicho na wadau mbalimbali, kama hapa anavyobainisha Dr. Bakari George ambaye ni mkuu wa chuo hicho katika maadhimisho ya kuadhimisha miaka 60 ya chuo hicho tangu kuanzishwa.
Mfuko wa udhamini wa maendeleo ya jamii. Mfuko huu wa udhamini wa maendeleo ya jamii ni jitihada za taasisi katika kukabiliana na wimbi kubwa la wanafunzi kuacha masomo kwa kukosa fedha za kujilipia na kukosa fedha za gharama zingine za maisha. Na taasisi ilidhani ya kwamba ili kukabiliana na jambo hilo tuanzishe mfuko huu. Kimsingi mfuko huu unachangiwa na watumishi wa taasisi, lakini unachangiwa vile vile na wadau wengine, na tutaomba uzindue mfuko huo, na tayari kuna namba pale ya uchangiaji kwa mdau yoyote ambaye atakuwa yuko tayari, tutamkaribisha kuanza kuchangia. Lakini lengo letu kwa mwaka huu ni ku raise milioni 50 ili kuweza kusaidia wanafunzi wahitaji kujiunga ambao watajiunga na masomo kwenye dirisha la mwezi wa 9.
Serikali zote katika nchi zote na tokea nchi zote zipate uhuru zimeweka mkazo mkubwa katika sekta ya maendeleo ya jamii. Kwa kipekee, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alianzisha rasmi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Januari 2022 ili kuongeza msukumo na kasi ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo ya jamii. Pamoja na hili, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kibali cha ajira kwa maafisa maendeleo 800 kwa mkupuo. Piga makofi. Niwaambie, hii ni historia na haijawahi kutokea. Ongeza makofi tafadhali. Na haya yote yanasadifu nia ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendelea kuimarisha sekta ya maendeleo ya jamii nchini. Nichukue fursa hii kuipongeza bodi na management ya taasisi kwa shughuli mbalimbali mnazofanya, mwenyekiti wa bodi pamoja na CEO wa chuo chetu, ambazo mmetekeleza na zitaendelea kutekelezwa kuelekea kilele cha maadhimisho haya. Aidha, nitumie fursa hii kukipongeza chuo kwa kubuni wazo la kuwa na mfuko wa udhamini masomo wa maendeleo, Maendeleo Scholarship Fund. Ni matumaini yangu kuwa mfuko huu utakuwa ni msaada mkubwa katika kusaidia wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu kuweza kufanikisha ndoto zao za kupata mafunzo katika vyuo vya kati na vya juu. Sambamba na hili, nitoe pongezi kwa uzinduzi wa nembo iliyoboreshwa. Ni matumaini yangu kuwa nembo hii itaakisi mabadiliko ya taasisi kwa kuendana na hali ya sasa ya dunia. Ndugu washiriki, kama ilivyoelezwa, mojawapo ya shughuli kubwa katika kilele cha maadhimisho ni kongamano na mkutano wa sekta ya maendeleo ya jamii nchi nzima. Kongamano hili linaandaliwa na wizara yangu, taasisi hii ya Tengeru na Chama cha Wataalamu wa Maendeleo ya Jamii Tanzania CODEPATA. Nitumie fursa hii kuwaomba wakurugenzi wa halmashauri za majiji, wilaya, manispaa na waajiri wengine katika sekta ya umma na sekta binafsi kupitia wakuu wa mikoa walio chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao ni wizara yetu, tunafanya nao kazi pamoja, inasimamia utekelezaji. Basi wawaruhusu maafisa na wataalamu wa maendeleo ya jamii kuhudhuria kongamano hili muhimu kwa ustawi wa sekta ya maendeleo ya jamii.
Tayari bodi imeelekeza management kuandaa mpango wa kujitangaza. Marketing strategy, not a promotional strategy. Kuna tofauti ya marketing na promotion. This is a marketing strategy. Actually, More appropriately, a branding strategy. Mpango huu umekwisha pata idhini ya bodi yangu na matarajio yetu ni kwamba utekelezaji wa mpango huu utakuwa na matokeo makubwa kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya mwezi Novemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie tena kwa kukushukuru kwa kushiriki nasi katika hafla hii. Ombi langu ni kwamba tunapoelekea kwenye kilele cha mwezi Novemba, tutaendelea kukukimbilia kwa maelekezo na ushauri ili kuboresha zaidi maadhimisho haya. Asante na karibu.
Kongwe, lakini haitumii mkongojo. Kongwe maana yake imeimarika zaidi. Taasisi yetu hii, tukizungumzia maendeleo ya nchi yetu, huwezi kuacha kuzungumzia maendeleo, maafisa maendeleo ya jamii, na wengi wametoka kwenye taasisi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa bodi ametoka kuzungumza hapa, lakini kabla yake pia mkuu wa taasisi. Taasisi hii imejipanga kuendelea kutoa huduma hiyo ya kuwapika wataalamu wa maendeleo ya jamii vizuri zaidi, na sisi kama wasaidizi wako katika kuhakikisha kwamba sera za nchi yetu, maana Mheshimiwa Rais katika eneo hili anatekelezwa, basi tutaendelea kufanya kazi hiyo kwa bidii kabisa ili hayo yaweze kutokea. Baada ya maneno haya machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhira iliyoko mbele yako. Karibu sana Mheshimiwa.
Sana Wanatengeru kwa kufikisha miaka 60. Hongereni sana. Ni miaka 60 ya mabadiliko makubwa, ni miaka 60 ya kukua na kuongezeka kwa taasisi kiuweredi, kiumahiri, kwa kuweka course program, kimiundombinu, lakini pia kwa kwenda na usasa, kwa kuangalia ni yapi mahitaji ya jamii na nyie kuchangia. Hongereni sana, tuko pamoja. Mungu awabariki. Asante Mheshimiwa Waziri kunipa nafasi ya kusalimia.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.